Rais Magufuli alizuia mikutano ya hadhara, na hiyo ilikuwa ni kinyume cha katiba. Alizuia kwa gharama, kwa faida kubwa, kwa maana kwamba kuna faida aliitegemea. Vile vile alipewa masharti ili aweze kupata msaada umeme wa REA kutoka Marekani, ni lazima azingatie haki, demokrasia kwa ajili ya uchaguzi ule wa 2015 kule Zanzibar, lakini aligoma na msaada tukaukosa. Kwa hiyo kuvunja katiba na kukosa msaada. Kwa hiyo katiba ilivunjwa kwa gharama kukosa msaada. Lakini vile vile tuliona uchaguzi wa 2019 wa serikali za mitaa waliuvuruga, na uchaguzi mkuu vile vile waliuvuruga, ndio matokeo ya kuwapata COVID-19. Sasa swali langu linahusiana na COVID-19. Je, kuna kitu gani ambacho ni kikubwa zaidi wanakipata kwa kuwa na wabunge 19 ambacho ni kikubwa zaidi ya katiba? Je, kuna misaada ambayo inakuja kutegemeana na idadi ya wabunge wa vyama vya upinzani ambayo labda ni misaada mikubwa kiasi cha kwamba katiba haina thamani kwa kiasi hicho? Hilo ndilo swali langu.
Karibu kaka Lissu. Karibu kaka Lissu.
Inaonekana labda hajasikia swali au yupo nani mbali na simu.
Okay, labda yuko busy na simu, tusubiri kidogo atakujibu. Vile vile karibu kaka Lissu, na nimefungua mic.
Nimesikia swali, nilikuwa sijapata tu nani mahali pa niruhusu nizungumze. Hakuna angalau kwa kadri ninavyofahamu mie, hakuna mahali popote ambapo imeandikwa kwamba msipo kuwa na wabunge wa viti maalum au wabunge wa upinzani hamtapata misaada. Hakuna kwa kadri ninavyofahamu. Serikali zilizopo madarakani katika nchi kama Tanzania, kwa sababu ya kuogopa pressure za jumuiya ya kimataifa, kwa sababu ya kuogopa pressure za mataifa ya magharibi. Tunapozungumzia jumuiya ya kimataifa hapa huwa hatuzungumzii China. China hawana shida na nyie mnatawalanaje. Na sio tu mataifa ya magharibi, lakini vile vile katika taasisi za kimataifa, mashirika ya Umoja wa Mataifa kwa mfano, taasisi nyingine za kimataifa kama SADC. SADC ina bunge lake, Umoja wa Afrika una bunge lake, kuna Umoja wa Mabunge ya Kimataifa IPU. Hizi taasisi za kimataifa, kuna Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hizi taasisi ambazo nimezisema zina mabunge, na hayo mabunge yameweka masharti kwamba nchi wanachama inapopeleka wabunge wake kwenye mabunge hayo, inapaswa ipeleke wabunge wa Chama kinachotawala na wa vyama vya upinzani, na mara nyingine kuna masharti ya uwakilishi wa jinsia. Kwa hiyo na hii nafikiria kwa sababu hawajawahi kusema wang'ang'ania kwa sababu gani. Wanaona kwamba watasutwa kwenye hizo taasisi za kimataifa wasipopeleka wapinzani. Watasutwa kwenye bunge la Afrika Mashariki au kwenye bunge la Afrika au kwenye bunge la SADC au kwenye umoja wa mabunge ya kimataifa. Ndio maana wanahitaji wapinzani, hasa kwa vile lengo lao sio kupeleka wapinzani halisi, ilibidi watengeneze wapinzani wao, ndio hawa COVID-19 hao. Kwa ukiona spika anaenda kwenye mikutano ya IPU utakuta ameongozana na kutakuwa na COVID-19 hapo. Hiyo ni sababu ambayo naweza nikaiona mimi, lakini kusema kwamba kuna express provision inayosema lazima uwe na wabunge wa upinzani ndio upate misaada, hiyo sijaona iliyoandikwa. Haina maana kwamba mataifa ya hiyo jumuiya ya kimataifa haiwezi ikahoji mambo yanayoendelea katika nchi yetu. Kwa mfano, wanahoji na wamekuwa wanahoji sana. Ndio maana rais akitoka nje tu anatoa kauli kwamba nitaleta demokrasia, nitaleta demokrasia, nitaleta demokrasia, kwa sababu anahojiwa kila anapotoka nje ya nchi. Sasa kwa hiyo jibu langu ni hilo, wanaong'ang'ania kwa sababu wanaogopa hiyo midomo ya jumuiya ya kimataifa. Thamani nyingine yoyote ambayo wanaipata mimi siioni kwa kweli, kwa sababu hawa watu hawana uzito wowote katika siasa za nchi yetu kwa sasa. Nani anayeweza akabisha? Tuendelee, tuendelee moderator.
Lissu kwamba mazungumzo haya wanayoyafanya na chama tawala, benchmarks zimekuwa ni zipi kwa Chadema ambazo yeah, benchmarks au pamoja na yasipotimia yale ya njia wana kitu gani au wana plani ipi ambayo wanategemea kuichukua kama wanacho katika haya mazungumzo hayatofanikiwa katika asilimia wanayoifikiria. Na asilimia ya haya mazungumzo, swali la mwisho, asilimia ya haya mazungumzo ni iko wapi? 70% ya wanachokitafuta, 80% au 100%? Asante.
Karibu kaka Lissu.
Katika maisha yangu yote ya kisiasa sijawahi kuona haya masuala yakigawiwa alama za kimahesabu kama hizo. Asilimia ngapi, asilimia hizo mathematical calculations may not apply kwenye siasa.
Kwenye siasa, in my experience, basically you get what you fight for. You get what you are able to win. Na hiyo maana yake ni kwamba tutapata chochote tutakachoweza kukipigania. You never get anything on a silver platter. Nothing. Haya ambayo tumeyapata mpaka sasa hivi tumeyapigania. Na kupigania sio lazima tuingie msituni, hata kwa midomo, kwa kelele mitandaoni, kwa diplomatic pressure, kwa nini, kwa mass pressure na nini, tumeyapigania. Kwa hiyo tutapata chochote tutakachoweza kukipigania. Hawatatupa chochote kwenye kisahani cha fedha kama kichwa cha Yohana Mbatizaji kwa Wakristo mnajua. We'll get what we are able to fight for. Tumepeleka mapendekezo muhimu sana. Mimi nafikiri ni mapendekezo muhimu sana na ni mapendekezo fair. Hatujajipendelea sisi Chadema, hatujawapendelea CCM. Ni mapendekezo ambayo ni fair kwa wote. Mchakato ukirudishwa mezani, basically kitakachotokea thereafter ni juhudi ya Watanzania. Ni Watanzania watayapigania kiasi gani mambo wanayoyataka. Kwa hiyo our benchmark, kama unataka nikwambie, our benchmark is very simple. Mchakato urudishwe mezani. Ukirudishwa mezani, obviously debate itabadilika. Debate haitakuwa tena mchakato wa katiba urudishwe au usirudishwe. Debate itakuwa kitu gani kiwe kwenye katiba mpya na kipi kisiwe kwenye katiba mpya, na hiyo ina demand completely different benchmarks. Kwa benchmark yetu sasa hivi mchakato urudishwe mezani. Tunatambua we are no fools, we have some experience. We have some experience. We are not naive kwamba kazi iliyopo mbele ni ngumu kweli kweli. Inawezekana kabisa, inawezekana kabisa matamanio yetu yasikamilike. Inawezekana, inawezekana vile vile yakakamilika. It all depends on how hard are we prepared to fight kwa hayo tunayoyataka yakamilike. Tukilala hayatafanikiwa. Na hili sio jukumu la Chadema tu. Hii katiba tunayopigania sio katiba ya Chadema tu, ni katiba ya Watanzania. Kwa hiyo don't stand on the sidelines na kusema nyie mmeweka. What about yourself? Tunataka mchakato urudi. Ukirudi, basically ukirudi ndio mwisho wa maridhiano ya CCM na Chadema. Haya mazungumzo tunayoyafanya sasa hivi ndio mwisho wake. Tutazungumza nini wakati mchakato wa katiba unaendelea? Mjadala utahamia kwenye hivyo vyombo ambavyo tunapendekeza viundwe ili kusimamia huo mchakato, na hivyo vyombo sio vya Chadema na CCM peke yake. Unanielewa kaka Wambere?
Nimekuelewa, ila ya kusema kwamba na sisi wananchi tuna pati yetu, yes, na wananchi tuna pati yetu, lakini wenye access ni nyie, ambao ndio maana tukasema, ndio maana tukajiuliza, ndio maana tunauliza haya maswali ili tuweze kujua nyie wenye fursa hiyo ya kukaa mezani, mmeweza kusecure vipi, yani benchmark zenu zilikuwa zikoje? Sisi wananchi bado tunapiga kelele huko, tunaelimishana, lakini kwenye wenyewe ambao mmeweza kupata fursa, ndio maana tukawa tunauliza.
Hizo kelele ni muhimu sana, hizo kelele ni muhimu sana na hutanisikia mimi nikisema nyamazeni, hutanisikia mimi nikisema wananchi, hebu nyamazeni, hebu tuacheni. Hizo kelele ni muhimu sana, msiziache, ziongezeni. But the most important thing ni kufahamu kwamba hatujadiliani sisi juu ya content ya katiba. Tunajadiliana namna ya kurudisha huu mchakato ili nyie Watanzania kwa mamilioni yenu mjadili katiba mnayoitaka iweje. Katiba haiwezi katengenezwa na watu 10 wanaokutana sasa hivi, watano wa CCM, watano wa Chadema. Haiwezi katengenezwa na vyama viwili even. Huo wakati wa kutengeneza katiba ya chama kimoja umepita. CCM hawawezi, sisi hatuwezi. Tunachohangaika sasa hivi ni kuhakikisha kwamba tunapata utaratibu mpya wa kutengeneza katiba mpya tofauti na taratibu za miaka 60 ya nyuma. Tukishakubaliana huu utaratibu, mchakato ni wa wananchi.